Wanted to run with all this.
Mungu ni mwaminifu.
Sister, don't cry. Don't cry.
Kinao, kinao.
Stop crying, guys. God is faithful.
Nimesema msilie tena.
I can't believe all this is mine.
Msilie tena, Mungu ako na nyinyi.
Siwezi amini yote ni yangu wallahi.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the turning subscribers. Please come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos as we can hit 200K subscribers. So guys, as we heard from Dr. Ann, alikuwa tupeleke mahali ambapo nyumba ya Becky iliweza kununuliwa na akatuambia jinsi ambavyo ilikuwa, na cha ajabu Mr. James hajaweza kufika mahali hapa, lakini daktari ni nani ameweza kutulete moja kwa moja hadi hapa na tuko naye hapa. Habari yako daktari?
Salama sana. Leo ndio ile siku sasa tumekuja kurudishia Becky furaha yake, tumekuja kumuonyesha nyumba yake na Mungu ataenda kutusaidia. Bwanake hajaweza kufika mahali hapa, lakini nitafanya mambo yangu na nitaweza kumleta mahali hapa, na pia nitamleta hapa akiwa na adhabu juu hakufuata masharti nilivyomwelekeza, ndiposa Mungu akadhihirishe kwamba yeye ni Mungu ambaye na hashindwi.
So guys, pia mkiangalia upande mwingine tumekuja na sijui ni nani, ila Becky ndiye amekuja na yeye akatuambia ni sister yake. Habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Judy.
Judy.
Mimi ni sister ya Becky.
Okay.
Nimekuja hapa kuwitness. Tukiona ile nyumba tumeambiwa, tulikuwa tunaona kama tunadanganywa, lakini tumesema tukuje leo tuone.
Okay, Becky, how are you?
I'm fine, Mama. How are you doing?
I'm good. So umekuwa ukiendelea aje?
Okay, I can see. It's not been easy with me, but I still thank God I'm here today to witness what my money was doing.
Okay.
Yeah, I'm here to witness this, and I want to see how the work has been going. If it is really true that the whole building is mine, I'll really appreciate God.
Okay.
Yeah, thank you.
Okay. Habari yako?
Mzuri. Sasa mimi nimeamua kuja na madhe kuona nyumba yenye dad alikuwa anasema anajenga. So nataka nijue kama yenyewe ni yetu sisi binafsi ama si yetu.
Nyumba ni yenu. Usikuwe na wasiwasi na ati kujua ni yenu ama si yenu. Mimi ni yenu, nyumba ni yenu, na ndio maana unaona nimeweza kuwaleta mahali hapa, na pia ningependa muweze kuniaccompany ndiposa niweze kuwatembeza, muweze kujionea chenye pesa ya mamako imekuwa ikifanyia. So ati si ati nyumba uone, ni yenu already.
Oh, ni yetu binafsi.
So unafaa kukuwa unafurahia juu unajua ni wewe ndio kijana tu katika familia ya mamako. Na mambo yataenda kukua mzuri, na pia nitahakikisha kwamba mmeweza kupata title deed, ndiposa Mungu akaweze kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu asiyeshindwa.
Amen.
Nashukuru sana daktari kwa kuwa utasaidia Becky apate haki yake. Kwa hivyo tuingie tuone.
So daktari, hii ndio nyumba?
Hii ndio nyumba. Na kama muonavyo, nilikuwa nimewaeleza kwamba ni nyumba yenye inaelekea na kukamilika, na mnaona tu iko karibu kukamilika. Ndio nimewaleta hapa niweze kuwatembeza.
My God.
So daktari, iko hadi huku. What?
Iko mpaka huku.
This is so nice. I just love this place.
Wow.
Oh, I just love the environment.
Hii ni nyumba ya sister yako.
Wow. Nimefurahia.
Oh, this is nice.
Hey.
Oh, this is nice.
Hii nyumba inakaa.
Thank you. Thank you. Oh my God.
Kama nilivyowaelekeza, niliwaambia kwamba imebakisha kitu kama wiring na vitu vichache, na kama muonavyo bado wiring ndio hii inaendelea na kuwekwa, stima inaendelea na kuwaka. Ndio uweze kujua kwamba Mungu naye ni Mungu mwenye tunaabudu ni Mungu wa miujiza. Kila kitu inaendelea na kukamilika.
Unaona wanaendelea na kukuwekea stima na mambo mengine yanaenda na kukamilika. Ningependa tu muweze kuniaccompany, uweze kujionea na ufurahie nyumba yako.
I'm really happy. I just love this very, very much.
Eish, nyumba ni supu. Ingekuwa imekamilika na stima ingekuwa nyumba ambayo inakaa vizuri tena sana.
Ni venye hapa hakuna stima bado juu unaona inaendelea na kuwekwa.
Okay.
Lakini ikishawekwa utaenjoy.
Wow.
This is nice.
Je.
Hii ni mlango ya
What?
Inaendelea tu na kukamilika, lakini utavumiliana tu nayo juu pesa ya kujenga na kukamilisha hii nyumba already alikuwa ameshalipa.
It's okay.
Sasa wewe ni wenye walikuwa wamelipa waweze kukamilisha kazi yako. Chako ni kukuja kuingia kwa nyumba yenye already imekamilika.
I really love this. Yani, I can't believe that this is my house.
This is your house.
I can't believe this, God.
Choo ndio hii.
Oh,
Choo ya chini. Nakwambia utakaa kama queen mwenyewe.
Wow.
what? See, I told you.
Yeah.
I told you.
Yeah, you told me kama atakuwa anatumia pesa vizuri, you are going to be a Yeah, you told me that.
Vizuri, I'm going to be a billionaire.
I remember in the airport.
What?
Oh my God.
Thank you, Jesus. At least I have some hopes.
Hapa ni mahali mafundi
Hapa ni mahali mafundi wamekuwa wakilala.
Yeah.
wakiendeleza kazi.
Ndiposa waweze kukamilisha kazi. Wamekuwa wakipumzika hapo ndiposa wasichelewe juu wanakaa mbali, wamesafiri kukuja kukaa hapa ndiposa wakamilishe kazi yako.
Okay, I understand. I understand. Oh, that's I'll have to bring them some beds so that they should not be sleeping on the floor.
Utaenjoy kukaa kwako.
Yeah.
Yeah, I'm going to do something about this.
Na Mungu atakubariki juu ya hivyo na hutawahi pungukiwa.
Yeah. Thank you. Thank you.
Amen.
Yeah. Oh, wow. Sister, have you seen?
Yeah, hapa ni balcony.
Dadangu nimeona.
Nice. Nimeshangaa. Oh my God.
Okay, this is a back hall.
Okay. Oh. Oh my God, I have a huge house.
Na bado kuna juu bado, hapa ni chini penye nimekuonyesha.
This is all mine. Inapendeza.
Utafurahia.
No, I'm just humble. Oh my God. Oh my God.
Na hizi bado ni room zingine za hii side nyingine.
Ni venye zinaendelea na kujengwa.
This is kitchen. Guys, this house is very big.
Mimi napenda kuangalia nyumba sana, imenipendeza.
Yeah, I think here will be the guest room for my guests.
Wow.
Yeah.
Iko na choo yake pia.
I prefer this for my guests.
Yeah, iko na choo yake na bafu.
Okay. This is a bit having a space.
Yeah, it's
So the room downstairs, I'll leave this one for my guests.
okay.
Yeah. Oh, Mungu.
Nyumba ni kubwa zaidi.
Haki Mungu ni mwema.
Yaani mwanaume alikuwa anataka kukutoka hivi na nyumba kama hii.
I still don't believe this.
Hapa ni kitchen.
Yeah, this is my kitchen.
Okay.
Oh my.
Oh.
Wow.
Oh my God, what can I say? This is huge.
Sister.
This is nice.
Wow.
This is nice.
Sister.
I'm happy. I'm happy, my sister.
Oh, glory be to God. Oh my God.
Oh, finally, I got a house.
Daktari, Mungu akubariki.
Ungeendelea tu na kutazama ujionee vile mambo yamekuwa yakifanyika na pesa yako venye imekuwa ikifanya kazi.
This is not that bad.
Sister, Daktari, Mungu akubariki.
At least I have some hopes.
Oh my God.
Niko hapa nikurudishie hayo matumaini.
I really appreciate.
Niko hapa nikurudishie hayo matumaini.
At least tumeona pesa ya sister yetu mahali zinaenda. Oh my God.
Nitaweza kuhakikisha kwamba ameweza kupata title deed na mambo ndio itakuwa sawa kabisa.
Thank you so much. Oh my God. Watoto pia watapata haki.
Na hakikisha wanyonge wanapata haki. Nirudishe kwa furaha, nirudishe furaha kwa wanaoteswa.
Amen.
Na niweze kufuta machozi ya wanadamu na niwarudishie furaha yao.
And you know what, Angie, the way you are seeing this building, I'm going to write it under my son's name.
Oh my God.
You know I love it.
Wow, ana mine.
Wow.
Yeah, I love you.
Wow,
And that's good.
This one is going to be your inheritance. This one is yours.
mine. Wow.
Yeah.
Na uliko hivi kubwa.
Yeah, hii itakuwa yako mtoto wangu.
Asante sana mama.
Itakuwa yako.
Nakupenda sana mama.
Yes, you remember I promised you that nitakufanyia kitu.
Yeah, I remember very well.
This is all yours. Tukishapata hizo documents hivi pa itaandikwa juu yako.
Ah, nitashukuru sana mama.
Hapo sasa.
That's good.
Hapo.
Thank you. At least I can breathe now.
Yeah, at least you can breathe fresh air.
At least I can breathe.
Unaweza pitia hapa kuingia huku ama pia ukitaka kutokea hapo.
Okay. Oh my God. I just feel like throwing a party.
Utafurahia.
Oh my God.
I just feel like throwing a party.
Oi, na utualike, usikatae kutualika.
Of course you must be there.
Kwanza mimi nataka kukuja.
You must be there. This party is gonna entertain very, very beautiful people, my friends. We have to celebrate this. This is all my house.
Yeah.
Yeah, it's all yours.
What? Oh, the renovation is still going on.
Oh my God.
Oh, sister, hata wewe itabidi umehamia huku.
Oh my God.
Siwezi kaa huku peke yako, hata wewe itabidi umehamia huku.
Takuja sisi wote.
Hapo sasa.
Hii ni nyumba yenye hata ukitaka kukuja na familia yako yote, mnaishi tu kwa furaha.
Hii hapa familia watakuja.
Yaani hii nyumba ni kubwa. Hey. This house is very big, I tell you guys. I wish you were here with me to witness. Guy.
Unaona inaendelea na kukamilika.
Madam Becky, you are really a billionaire.
What? Of course I told you.
I tell you are right.
I think I told you I'm gonna be a billionaire.
Oh my God.
Now you see?
Yeah.
Oh. Oh my God.
Oh, wow.
So,
God, my sister.
what I need to do?
Hata sister yako ni kama anasikia kulia. Judy, you feel like crying.
At least tumeona mahali zinaenda.
Sister, don't cry. It's not time yet for crying, mama.
Oh my God. Oh my God, my sister, oh my God.
Usilie. Usilie dadangu, ni wakati wa kufurahia. At least Mungu anaturudishia kenye tulikuwa tunaenda kupoteza.
Daktari, Daktari, Mungu akubariki. At least tumeona pesa ya
Amen.
Amina.
Amen dadangu.
Becky mahali inaenda.
Amen.
Oh my God.
Amen. Usilie.
Yeah, don't cry.
Don't cry, mama, don't.
My God.
Lakini ni ile ako na furaha, yani aliamini.
Hapana, usilie. Hii ilikuwa inaenda. But Mungu ni nani?
Nilishawaahidi, kumbuka Becky, nilikuahidi kwamba niko hapa na nitaweza kukurudishia furaha yako.
Ubarikiwe.
Mimi hata leo.
Na kama unaonavyo Mungu naye anaendelea na kutenda.
Daktari, mimi leo.
Juu lazima haki yako utapata.
Mimi leo sijui nikubaie nini.
Nimefurahia mpaka watoto wa sister yako watapata haki.
What else do you need for me to do for you? Mama, I'm happy. Oh my God.
Mpaka watoto watapata haki.
Oh,
Oh my God.
Watoto watapata haki na kila kitu itaenda kukua sawa.
Oh my God.
Niko hapa na kabla nikuje kumalizana na kazi yake, nitahakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, sambamba.
I really appreciate.
Amen.
Sitakuacha kwa shida yoyote.
Amen.
Nitahakikisha kwamba mali yako yote umeweza kurudishiwa na
Thank
Amen.
haki itafuata sheria.
you. Thank you. Thank you.
Amen.
Thank you.
Nimefurahia. Wazazi wetu hawatateseka tena.
Ndiposa
Becky.
Thank you.
I really appreciate. Oh my God.
Sister, don't cry.
God, machozi ya furaha Becky.
usilie tena.
At least nimeona mahali pesa yako inaenda.
Usilie. Dadangu, usilie.
Usilie tena.
Usilie.
Kilio sio pati yenu. Saa hii chenye mnafaa kukua nayo ni kufurahia juu Mungu ameshatenda na Mungu ameshasimama kupigana na nyinyi.
Usilie.
Na
Amen.
Amen.
hakuna yeyote mwenye atajitokeza kupigana na nyinyi atafaulu. Kwa
Amen.
Amen.
hivyo hilo ndilo jambo lenye mnafaa kufurahia zaidi na zaidi.
Amen.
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 Tunaweza endelea na niwaendelee na kuwaonyesha jinsi pesa ya Becky imekuwa ikifanyia kazi.
Na daktari alisema ni kweli kwa nyumba yako inaendelea bado. Stima na kitu kidogo ndio kimebaki. Si umeona Becky ni hivyo vile alisema?
Kabisa. Wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu azidi kukubariki.
Amina.
Amen.
So
Kuna hiki chumba kingine hapa pia.
Guy, I uko na nyumba kubwa. Hey, mimi pia nikuje huku. Becky ni adapt. Becky, can you adapt me?
Yeah.
Wapo.
You want me to adapt you?
Yeah.
Oh my God. I'm happy to have you as my daughter.
Because I
Ah. Yeah, this is
Nawaambia guys, room ziko hapa. Director hapo inaonyesha one by one.
This is my property. Sister, just give me a hug. I can't believe all this.
Oh my God.
Oh my God. I can't believe this. Hey, sister, this man wanted to run with all this.
Mungu ni mwaminifu.
Sister, don't cry. Don't cry.
Stop crying, guys. God is faithful.
Nimesema msilie tena.
I can't believe all this is mine.
Msilie tena, Mungu ako na nyinyi.
Siwezi amini yote ni yangu wallahi. Thank you, Almighty. I can't believe all this is mine. This man wanted to elope with all this. Oh, sister. Sister, I've been suffering, working day and night.
Mungu na awape nguvu.
I wanted to elope with all this property of mine.
Please.
Mungu awape nguvu.
Stop crying.
Ndiposa tuweze kukamilisha kazi yangu. Juu sahii mkianza kulia tena mtaanza kunipea kazi ngumu na niko hapa ndio mfurahie.
Ya furaha daktari.
Naomba tu mfurahie na Mungu awape nguvu niweze kukamilisha kazi yangu kwa muda. Juu niko na kazi nyingine pia nataka nikimbie mahali nikafanye.
Becky, kila kitu ni yako. I know you are happy. That's why you are shedding tears of joy.
Yeah.
Yeah. Hey,
Bado hajafika mwisho, nyumba ndio hii nyingine.
Becky hapa ataleta familia yake yote na wakae na bado ongeze majirani. Becky, I tell you.
Oh my God. I still can't believe this. What was this man doing to me?
But at least alijenga.
At least furahia juu pesa yako hata kama alikuwa anaitumia vibaya.
But he wanted to give this house to somebody else. Why?
Lakini kumbuka mimi niko juu ya kukusaidia wewe, na hayo mambo Mungu alikuwa na vizuizi akayazuia, ndiposa hayo hayakufanyika kabla hujakuja. Mungu akakungojea ukaweza kufika, nikakusaidia, na ndio maana uko hapa. At least unaona tu venye pesa yako ilitumika kwa hiyo kidogo tu yenye ilitumika, shukuru Mungu nayo. Juu ingekuwa ilitumika vibaya yote sijui ungefanya nini. Lakini Mungu amekusaidia, imetumika tu kidogo yenye imetumika, hata kama mingi ilitumika kwa njia mbaya. Nitahakikisha kwamba utapata title deed ya hii nyumba katika jina la Yesu. Na hilo ndilo furaha yangu.
Becky, usilie, hata zenye zilitumika daktari atahakikisha zimerudi.
Nitahakikisha zimerudi. Juu nimekuambia hata kama hajaweza kufika mahali hapa nitamleta, na nitahakikisha kwamba pesa yako itarudi katika jina la Yesu. Nitampa adhabu mpaka atafanya venye juu chini na atakurudishia pesa yako.
Why am I feeling this way? This is all my building. Oh, like seriously?
Haki
Oh my God.
I can't believe it.
This is huge. This is huge. Oh my God. What?
Room nyingine ndio hii.
Hey.
Oh my God.
This place looks amazing. It looks good.
Yeah.
Congratulations, Becky.
Thank you. At least I have something to tell.
Congratulations.
One day I was working and I did this.
Yeah, that's for sure.
Yeah.
Yeah, I have
Yeah.
Mm.
something. I have something on hand right now. I really appreciate. I thank God.
Yeah.
Yeah, that's for sure.
Oh, it's like I'm in paradise.
You are in paradise.
Yeah, it's like I'm in paradise. So my money worked.
Mm.
Yeah.
Your money works and God has blessed the work of your hands.
Oh, thank you.
This is the work of your hands and is blessed by God because you toiled for it.
Wow.
Mm.
So you are coming to sow for it. So,
Yeah.
aka ni ka balcony, si ndio?
Upstairs.
Mm.
Yeah, this is a small balcony. I can see it over here.
Oh, that's a balcony.
Yaani nasikia ni kama hii nyumba ingekuwa yangu Becky. Hey. Sijui ningefanya nini.
Oh,
Kwanza umejenga Nairobi, sasa uko free. Hakuna kulipa rent.
utakuja tu, utahamia huku.
Ndahamia huko.
Hiyo nyingine wewe ndio utakuja kuamua utaishi kwa hii na hiyo ingine utakodisha, ama utakodisha hii na utaishi kwa gani.
Utahamia huku.
Ni maamuzi yako juu yote ni yako.
Ah, unaona hii?
Mm.
Mwenye ata decide my son.
Mm. Yeah.
Yeye ndiye ata decide kila kitu. Hii ni urithi wake.
Na hiyo ndio poa. Mm.
Wow.
Yeah.
Now this is mine.
Jivunie uko na kijana.
Hey, you are lucky. You are very lucky.
Babako akishaleta tu hizo documents hivi, usign, ujue kila kitu ni yako.
Yeah. Mm.
Sawa, sawa my dear? Yes.
Yeah, I'm so happy, mom.
Unajua nakupenda. You are my first son.
Wow.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia sana.
Nakupenda baba.
So hadi hapa nikioa, so bibi yangu atakuwa safe.
Hapa.
Eh,
From down to third floor. All is yours.
Oh my.
all is mine.
Yeah.
Na sisi.
Thank you, mom.
Oh, usijali kuna ingine.
Thank you.
Wow.
Kuna ingine itakuwa yenu.
Amen.
Kuna ingine.
Wow.
Sister anauliza na yeye kutendaje?
Yeah, she's my sister.
And I have to do everything for them.
Oh my.
They are my blood. Na nawapenda sana.
Oh my God. Hiyo kulikuwa
Ukikuja kuishi hapa usisahau na sister yako.
I'm walking right to my building.
Unaona amekuwa company kushuhudia.
Yeah. Wow. Napenda dadangu. Ndio maana nilimuita ashuhudie hii.
Mm. Sasa na wewe Mungu venye akiendelea na kukubariki pia unamkumbuka.
Siwezi nikamwacha.
Mm.
She means a lot to me.
So here is the rooftop.
Yeah.
Okay.
Okay.
So
The rooftop.
the building is still going on.
Mm.
My son, would you like it to remain this way or you want it up to fourth floor?
Yeah. I want it up to fourth floor.
Oh my God.
You want it up to fourth floor.
Hey, I want it to be a big.
So upstairs will be rentals.
Ah, no, no, no.
You don't want rentals?
Yeah, I don't want rentals.
The whole damn house, you just want it for yourself?
Yeah, I need to be mine, all of it.
God will bless him with kids.
And your wife and kids. Oh my God.
What?
Yeah.
From first floor to fourth floor.
Yeah.
Oh my God, I still have a very big work here to do.
Yeah, I still have.
Eh?
I will support you.
Oh, you will support me?
Yeah, I support you.
That's why I love you.
Yeah, thank you.
Ndio maana nakupenda mtoto wangu.
Eh, nakupenda.
So mtoto anataka ibaki hivi hivi.
Anataka hivyo hivyo, hataki iwe rentals ama nini, hapana,
Hashtag.
Kwa nyumba yake.
anataka iwe hivyo.
Mm.
Nataka ikuwe hivyo hadi sasa wewe ukikuja unapata pale pa kulala.
Napata mahali pa kulala. Hapo sasa ndo umeongea.
Sasa mimi nikilala fourth floor, wewe unalala first floor.
But unajua mimi nitakuwa nimezeeka. Sasa mimi sitapanda huko juu nitakuwa nikilala chini.
Eh, utapanda stairs.
Ni juu naona nikizeeka hivi karibuni.
But wajukuu atakusaidia kupanda stairs.
Utanibeba.
Au wajukuu atakubeba.
Oh my God.
Eh.
Oh my God. My pleasure.
Yeah.
Yeah, I just love you guys. The Daktari, I don't know how to appreciate you, but all I can say, let Almighty God bless you for me.
Mm. Amen.
There is nothing I can give you which will prove that is that's my appreciation.
Mm. Mm.
Naomba sana Mungu wangu akubariki. Kenye umenifanyia, ingekuwa binadamu wa kawaida hawangenifanyia, wangenifanyia lakini wananicheka nyuma.
Amina. Mm.
Lakini wewe umeanza na mimi from the first day mpaka leo.
Mm.
Na Mungu azidi kukubariki.
Ataendelea na kunitumia kama chombo, na pia wewe kwa maisha yako ukikuja kukutana na mtu aliye na matatizo kama hayo, utaweza kumwelekeza aweze kutafuta Angie B na atapata usaidizi kutoka kwangu.
Ni sawa.
Hiyo ndio kazi yenye Mungu amenituma niweze kufanya, na anaendelea na anazidi na kuniongeza nguvu, ndiposa nifute machozi na niweze kurudishia watu furaha yao. Mwenye nyota yake imeibiwa pia ukimshamwambia atafute Angie B, akinipata nitakuwa nimemrudishia pia nyota yake, na Mungu ataenda kunitumia ndiposa niweze kusaidia watu wake.
Amen.
Amen.
Alafu daktari, niko na rafiki yangu ako na ugonjwa wa kisonono. Sijui unaweza ukamsaidia ama.
Nitamsaidia, hilo ni tatizo kidogo sana, tutaomba na Mungu ataenda kufanya mambo kwa ajili ya afya yake.
Amen. Wacha leo nitamwambia. Amen.
Mungu ataenda kumponya katika jina la Yesu.
Amen.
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 Wacha leo nitaenda nimwambie atafute Angie B ili akupate ndio msaidie.
Sawa sawa, akishapata Angie B atakuwa amenifikia na nitaweza kumsaidia. Juu niko hapa kwa ajili ya kusaidia watu.
Nitashukuru sana.
Mungu amenichagua kusaidia watu.
Sawa, nitashukuru sana daktari.
Sawa sawa.
Sasa
Kumbe mtoto wangu pia kuna roho safi kama mamake.
Yeah.
Ah.
daktari ametusaidia sana, nataka pia asaidie rafiki yangu.
Ndio maana nakupenda. Unajua wewe unafikiria sana. Unafikiria, lakini hiyo fikiria yote imeshinda akili yako eh.
Amen.
Punguza zingine kidogo, akili yako itabaki.
Sasa akili yangu ndio yako. So unaona nimeharibu yako.
Oh, you are making me to be shy, oh my son. Oh. Angie, are you seeing my son?
Eh? Yeah, I'm seeing him.
My son is a vibe.
Yeah, he's a vibe.
Oh, napenda huyu kijana wangu. Unajua kuna akili sana.
Yeah. Ni kweli.
Ona ashakumbuka rafiki yake kwingine anataka kumrefer kwa daktari.
Yeah.
Nakupenda sana. Na uzidi kusaidia watu wewe pia.
Nitasaidia.
Msichana wangu Angie B, ndiposa niweze kuangalia muda nisichelewe sana, na niko na mahali pengine ningependa kuhudumia watu wengine. Ningeomba mniruhusu nifanye mambo yangu ndiposa niweze kumleta bwana yake mahali hapa, juu nilimwelekeza aweze kukuja hapa. Najua ameweka umang'aa, nilishafanya mambo yangu already na ako njiani anasafiri anakuja mahali hapa, na nimeshampea adhabu. Kwa hivyo akifika hapa msiweze kushtuka.
Ni sawa daktari.
Atakuja hapa juu nataka kabla nimalizane na kazi yako huku umepata title deed kwa mkono yako, ndiposa ukaweze kukua na usalama ya kwamba hili nyumba ni yako.
Ni sawa. Na anakuja peke yake huyo bwanangu.
Yeye atakuja, na pia wale wasichana wenye niliwafutuma waende wakuja na mabwana zao, pia wao nimeshafanya mambo yangu na nitawaleta.
What?
Juu napenda mimi ukweli ujidhihirishe, ndiposa Mungu akaendelee na kunipa nguvu. Lazima ukweli ufuate sheria.
Hao wasichana wajeuri wanakuja leo tena.
Wanakuja na mabwana zao, ndiposa bwanako aweze kufahamu kwamba alikuwa anatumika vibaya, pesa yako aliingiza mahali pabaya, akifikiriria ati wenye hawajaoleka, kumbe wote walikuwa na familia zao.
Kumbe ni wamama. Kumbe ni wamama. Wacha wakuje.